Bali anakuja kunyakua waliokaa duniani wakiwa na utakatifu, waliokaa duniani wakiwa na imani, waliokaa duniani wakiwa na upendo. Hao ndio anakuja kunyakua, na anasema ya kwamba alienda kujenga nyumba. Haleluya! Wale ambao wametengenezea nyumba ni hao. Haleluya! Na nimekuambia vizuri, tuko katika muhula wa mwisho, maana muhula wa kwanza tunaona kizazi cha Nuhu vile ambavyo Mungu alikifanya. Huyo ndio muhula wa kwanza wa mwanadamu. Mungu aliokoa watu wanane. Haleluya! Na huyo muhula ukaisha, Nuhu akaokolewa pamoja na familia yake. Tukaingia katika muhula wa pili, tunaona vile vile dunia iliendelea. Kunao walioangamizwa katika Sodoma, kunao walioangamizwa wengi, kunao walioangamizwa kama wana wa Israeli ambao walienda na njia zisizo kumtegemea Mungu. Huyo muhula ukaisha. Yesu alipokuja hapa duniani ili atuokoe na ili tuishi na tukae katika njia yake, tukaingia katika tamu ya mwisho na muhula wa mwisho, na tunaona huu muhula wa mwisho, tuko nyakati za mwisho za hatari. Haleluya! Nyakati tunahitaji Mungu, nyakati tunahitaji neno lililo na uweza, neno la kutupa nguvu. Na ndiyo siku ya leo tumeamua na tumekiri, tutakuja mahali hapa ili tuonene neno la Mungu, ili tuonene neno la ukombozi, ili tuonene neno la kuwatia nguvu, na ili mzidi katika hii safari ya kuelekea Kanaani ya mbinguni. Haleluya! Hebu na tuingie katika neno la Mungu. Na ndivyo ndugu yangu na dada yangu, neno la Mungu ni vizuri na ni vyema sana neno la Mungu kulisikia na kutenda kulingana na neno la Mungu. Kwa hivyo neno la Mungu ya kwamba tunapoishi na tunapokaa duniani, ni vyema ujue ni wapi Mungu wako anaishi, ni wapi Mungu atakaye kula matunda. Maana hata Mungu anakula kama vile tunavyokula, Mungu hata yeye anakula, na kile anakula sio kile tunachokula. Kile anakula ni kile kinatoka ndani yako. Hicho ndicho Mungu anakula. Ndani yako kukitoka manukato mazuri, hizo ndizo chakula cha Mungu. Ndani yako kukitoka sifa nzuri, hizo ndizo chakula nzuri za Mungu. Kwa hivyo hata ndani yetu anakulaga, tunahitaji. Haleluya! Na siku ya leo ni vizuri ili ujue nyumba ya Mungu ni gani, na ili ujue hekalo lililo takatifu, maana huko ndiko kunakotoka dhabihu iliyo nzuri. Haleluya! Wengi walijenga manyumba ya ghorofa, wengine wakadhani Mungu anaishi huko, wengine wakajenga manyumba ya dhahabu wakadhani Mungu anaishi huko. Lakini siku ya leo ningetaka tuone na ili tujiulize ni wapi Mungu wetu tunataka akae ili akule chakula chake zilizo manukato mazuri, sifa nzuri, matendo mema. Haleluya! Hebu na tuingie katika hilo neno la Mungu na ili tujue ya kwamba kile kinahitajika hizi nyakati ambazo ni za mwisho. Neno lasema ya kwamba katika kitabu Isaia 66, Isaia 66 kuanzia mstari wa 1, neno linasema ya kwamba Bwana asema hivi: mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pangu pa kuweka miguu yangu. Mtamjengea nyumba ya namna gani? Mahali gani? Haleluya! Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Isaia 66 kuanzia 1. Bwana asema hivi: mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni Anahitaji mahali ya kukaa ndani yako ili ya kuoshe na ili utoe manukato mema, ili utoe sifa nzuri ambazo ndizo chakula zake. Ndugu yangu na dada yangu, hivyo ndivyo Mungu anavyotuuliza siku ya leo. Mimi sijui ndani yako na sijui ni mahali gani umejengea Mungu wako, maana tunajua Mungu wa kweli tunayemjua, yaani Yesu Kristo aliyetuokoa, naye ndiye njia, kweli na uzima wa milele. Sijui ni nyumba gani uliyojenga ili Mungu wako aishi, maana tumeona yeye hatoshei mbinguni tunayemhubiri, tumeona yeye hatoshei duniani, maana anasema ya kwamba mbingu ni kiti changu cha kukalia. Kwa hivyo hata mbinguni yeye hatoshei, na duniani ni mahali ya kuwekea miguu. Swali ni je, mtu ambaye ameketi mbinguni na amekanyaga duniani, utamjengea nyumba wapi? Utamjengea nyumba ya namna gani? Ni nyumba ipi utajenga imetoka hapa hadi mbinguni? Kama yeye ameketi mbinguni na amekanyaga duniani, hiyo ndiyo anayotuuliza siku ya leo, na anakuuliza ni wapi utamjengea ili akae na aishi. Haleluya! Na tumeona vizuri sana, hawezi akatoshea katika manyumba ya ghorofa, hawezi ukamjengea nyumba hapa duniani, na anahitaji mahali ya kupumzika ili aishi na akae, na ili akule matunda mazuri ndani yako. Wenyeji na wakaaji, hivyo ndivyo kulivyo hizi nyakati. Maana ndugu na dada yangu, kuna wakati mmoja Yesu alipokuwa akitembea, alipokuwa hapa duniani, na mtu mmoja alimwambia ya kwamba nitakufuata popote uendapo, lakini Yesu Kristo alimjibu, bwawa wana mashimo na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana mahali ya kulaza kichwa chake. Wengine walidhani Mungu atalaza kichwa chake katika manyumba ya ghorofa, wengine walidhani Mungu atalaza kichwa chake katika manyumba ya dhahabu, lakini Yesu Kristo hawezi akatoshea katika hii manyumba tunayomjengea. Maana anahitaji umjengee mahali pazuri, na anahitaji nyumba ambaye amejijengea yeye mwenyewe. Yesu hawezi akaishi katika nyumba iliyojengwa na mikono ya mwanadamu. Hawezi akaishi hata iwe refu namna gani, ijengwe na dhahabu, hawezi akaishi huko. Ndugu yangu na dada yangu, wenyeji na wakaaji, tuko nyakati za mwisho, na ni vyema sana ujue sasa ni nyumba gani ya Mungu na ni hekalu gani ya Mungu. Maana anasema ya kwamba alikuja kututafuta ili atufanye nyumba yake na ili atufanye hekalu lake lililo takatifu. Maana aliona ya kwamba hapa duniani hakuna nyumba anaweza toshea. Akina Suleimani walijenga hekalu, lakini hakuweza kutoshea huko, na hapa duniani hakuna hekalu lililo kama la Suleimani, na Mungu anasema hawezi akatoshea huko. Kwa hivyo anahitaji kuishi wapi? Ndugu yangu na dada yangu, ni vyema ujiulize wakati huu, ni shida gani iliko? Kwa maana wengi wanadhani anaishi katika nyumba, na ndivyo unaona ya kwamba nyumba ya Mungu wakati huu imefanywa mambo mengi, watu wameidharau, maana wanashindwa, wanaona kana kwamba yeye anaishi huko. Mtu akitoka katika hiyo nyumba akija huku anatenda kila jambo, anafanya matendo ambayo anaweza taka, kwa sababu anadhani kwamba Mungu anaishi katika nyumba iliyojengwa na mawe, katika nyumba iliyorembeshwa na vitambaa. Lakini siku ya leo nimekuja kukueleza yeye haishi huko, wewe ndiye anahitaji ili ya kufanya hekalu lake takatifu na ili ya kufanya nyumba yake takatifu. Maana ndivyo unavyoona nyakati hizi, wengi walifanya miili yao kuwa hekalu ya mambo machafu, kwa maana walidhani kana kwamba Mungu anaishi katika ile nyumba ya ghorofa, wakashindwa kujua ya kwamba alikuja ili wafanye miili yao kuwa hekalu lake na roho zao.